Dakika moja.
But anyway, the Bible says in 1 Peter 4:7, I believe, that therefore be alert and sober mind so that you may pray. Everybody say, be sober minded so you may pray. Amen?
Hapa maandiko yanasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala.
How many of you, you cannot even pray
Hauwezi hata kuomba
if your mind
ikiwa ufahamu wako
is not sober.
haujawa katika hali ya kuelewa.
Your mind must be pure
Ufahamu wako lazima uwe sahihi
from every demonic influence.
katika kila kitu ambacho kinatakiwa kutendeka.
Amen.
Amen.
And then in 1 Peter chapter 5, verse 8,
Pia katika kitabu cha Petro wa kwanza
be sober,
5:8
be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour.
maandiko yanasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze.
The Bible's looking for people
Biblia inazungumza na kutafuta watu
whose minds are not right with God.
ambao fahamu zao ziko moja kwa moja kwa Mungu.
He's looking in this hour to influence the minds of men.
Mungu anatafuta katika majira haya kuweza kuingilia kati katika fahamu za watu.
Do you know that even the spirit of offense begins in the mind?
Unajua hata ile roho ya kushindwa huwa inaanzia hapa hapa kwenye fahamu.
We begin to think something about someone.
Tunaanza kujaribu kufikiri jambo fulani kuhusu mtu fulani.
We begin to think they don't care about us or they don't love us.
Tunaanza kudhani kwamba hawatupendi, hawatujali.
The devil accuses them to us.
Na shetani anawashitaki ndugu zetu kwenye fahamu zetu.
He says things about people to you.
Anaanza kukuambia mambo ya watu kwa wewe shetani.
And if your mind is not renewed by the Word of God,
Na kama ufahamu wako utakuwa haukutawaliwa na neno la Mungu,
you will begin to believe everything that you hear in your mind.
sasa utaanza kuamini kila kitu ambacho unakisikia kwenye ufahamu wako.
That's why Satan is always accusing the brethren.
Ndio maana siku zote shetani yuko pale kwa ajili ya kulaumu wengine.
He will accuse your friends.
Atawalaumu rafiki zako,
He will accuse your leadership.
atawalaumu viongozi wako.
He will accuse everyone in your life.
Yeye atakuwa ni mtu wa kukufanya umlaumu kila mtu unayemuona kwenye maisha yako.
And if you believe Satan, if you believe the devil,
Na ikiwa utamwamini shetani,
you will be a lonely person
wewe utajikuta ni mtu mpweke,
because you have believed lies.
kwa sababu umeamini uongo.
He then chases everyone away from you.
Na sasa shetani atakachokifanya ni kumuondoa kila mtu kwenye maisha yako.
No, what does the Word of God say?
Kwa hiyo neno la Mungu linasemaje hapa?
We are to be quick to forgive.
Tunahitaji kuwa na uwezo wa kusamehe,
We're quick to love.
na tumeumbwa ili tupende,
We should also be quick to believe the best about one another
na pia tunatakiwa kuamini mambo mema miongoni mwetu
instead of the spirit of suspicion
kuliko ile hali ya kufikiriana vibaya
and the spirit of accusation
na ile hali ya kulaumiana
and the spirit of offense.
na ile hali ya kudharauliana.
See, the devil's trying to beat the church,
Unajua shetani anajaribu kulishinda kanisa,
not from the outside,
sio kutoka nje tu,
but from inside of our minds.
lakini kutoka ndani ya fahamu zetu.
Sometimes we think too much.
Unajua kuna nyakati huwa tunafikiri sana.
God has already told us the truth.
Mungu mara zote ametuamuru kuchagua,
And yet our minds are trying to comprehend.
na wakati mwingine fahamu zetu zinajaribu sana kutupangia,
And our minds are always thinking.
na maisha yetu mara zote tunafikiri tu,
Our minds are always imagining things.
na fahamu zetu mara zote zinajaribu kufikiri mambo.
But I believe the word of the Lord.
Lakini naamini neno la Bwana.
I believe the word of the Lord.
Ninaamini neno la Bwana.
The Bible says in 2 Corinthians
Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili
chapter 10, verse 5,
ile sura ya 10 mstari wa 5.
it says, casting down imaginations and every high thing that exalteth itself against the knowledge of God, bringing into captivity every thought to the obedience of Christ.
Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 5. Maandiko yanasema tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen. We are to cast down our imagination.
Amen. Tukiangusha chini kila mawazo.
Church, the devil is not our biggest enemy.
Unajua kanisa, shetani si adui yetu mkubwa.
Our mind is our biggest enemy.
Fahamu zetu ndiye adui yetu mkubwa.
Faith is contrary to what your mind tells you.
Unajua imani ni kinyume cha yale ufahamu wako unakwambia.
Your mind will tell you that God will never heal you.
Ufahamu wako unakwambia Mungu kamwe hawezi kukuponya.
Your mind will tell you, how can God make me walk again?
Ufahamu wako unakwambia kwa namna gani Mungu anaweza kunifanya mimi nikatembea tena.
Your mind will tell you that God cannot heal your marriage.
Na ufahamu wako unasema Mungu kamwe hawezi kuponya ndoa yako.
But through Christ Jesus,
Lakini kupitia Yesu Kristo
all things are possible
kila kitu kinawezekana
to those that believe.
kwa wale waaminio.
The biggest enemy to God is our unbelief in our minds.
Adui yetu mkubwa na ambaye anamzuia Mungu kufanya ni ile kutokuamini katika fahamu zetu.
The Bible said the devil is under my feet.
Na Biblia inasema shetani yuko chini ya nyayo zetu.
But when I have no authority over my own mind,
Lakini pale ninapokuwa sina mamlaka juu ya fahamu zangu mwenyewe,
it becomes the devil's playground
inakuwa sasa hapa ndio eneo la shetani.
where I begin to believe lies from the enemy
Kwa hiyo naanza kuamini uongo kutoka kwa adui.
and I begin to enter into unbelief.
Na sasa naanza kuwasikiliza hata wale ambao si waaminio.
The Bible says in James chapter 1:8
Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 8
that a double-minded man
kwamba mtu wa nia mbili
is unstable in all of his ways.
yeye mara zote husitasita katika njia zake.
We have to make up our mind.
Sisi tumefanya maamuzi katika fahamu zetu.
We need one mind
Tunahitaji kuwa na uelewa mmoja tu
that is in agreement with God.
ambao unakubaliana na Mungu.
That old mind,
Kwa hiyo kwamba fahamu zingine zote
we must cast it down.
ni lazima ziangushwe chini.
We must take authority over it
Ni lazima tuziweke chini,
and command those thoughts
kuamuru yale mawazo yote yasiyo ya kimungu katika jina la Yesu.
in Jesus' name.